Yes, kama kawa pia hapa tuko na mmoja kati ya wadhamini katika tukio letu kubwa la tarehe 13, nikiwa namaanisha Miss lakini pia Mr. UDSM. Hapa ninaye madamu mrembo kweli kweli. Mambo vipi?
Poa.
Unakuita nani?
Kwa majina naitwa Vila Chaula almaarufu kama Ali Stylist. Others wanapenda kuniita International Hair Stylist.
Yes, naona umeona vizuri vijana wanaendelea hapa na training yao vizuri. Sijui kwanza wewe kama mtu ambaye unaelekea kudhamini tukio hili umejisikiaje kwanza, pamoja na kwamba ndo unafika, umejisikiaje kwanza kwa hapa, lakini pia una fikra gani hasa kuelekea tukio la Miss na Mr. UDSM?
Nimejisikia furaha kwa sababu imenikumbusha miaka 10 nyuma, na mimi nilikuwa mwanachuo na nilikuwa mwanafunzi wa hapo chuo cha maji na nilishawahi kuwa Miss Irrigation. Kwa hiyo hivyo vitu navielewa sana. Yeah, so I'm so happy to be here. Yeah.
Kwako pia unategemea nini hasa, mbali na kwamba wewe utakuwa uko una sponsor, lakini unategemea nini hasa pamoja kwenye career ya urembo Tanzania, ni kama wewe ni mdau wa urembo pia?
Nategemea makubwa kutoka UDSM kwa sababu unajua UDSM ni chuo kimoja kikubwa sana na ambacho warembo wengi wanatokea hapa. Kwa hiyo mimi I can't wait hiyo siku na mimi nitakuwepo nije nione na tumuone nani atakayewania kuwa Miss UDSM. Yeah, na Miss.
Unaweza ukatukumbusha pia kidogo kwa umbali, wewe kama wewe umejikita hasa kwenye nini, lakini pia hapa utahusika na nini?
Mimi ni hair stylist, I mean, mimi ni msusi, nahusika sana na nywele. Kwa hiyo mimi hapa nitadili na wadada ambao wanasuka. Yeah, kwa hiyo nitahakikisha tarehe 13 wana look vizuri na wanakuwa presentable.
Kitu ambacho ungetamani pia kuwashauri watu wa urembo, nini wafanye, nini wasifanye leo hii kutoka kwako, hasa ukiwa wewe ni mbobevu wa mambo ya nywele?
Kwenye engo ipi?
Engo ya nywele, kwamba hichi kitu anatakiwa asifanye hata kidogo kwenye upande wa urembo wa nywele, lakini pia kitu gani afanye?
Kikubwa kwenye nywele ni kusuka tu zile style ambazo zinakuwa protective kwenye nywele yako na kuachana na zile style ambayo zinakuwa unprotective kwenye nywele zako. Yeah.
Utaalamu kidogo sasa, kuna bibi nyumbani anakaa anaangalia, yani tunaposema protective na unprotective inakuwaje?
Protective hairstyles ni nywele zile ambazo zinakuwa simple, ambazo zinakuwa hazidamage nywele zako. Mfano, unaweza ukasuka kitu kama stitch ikawa protective, haito damage nywele zako, au labda knotless ukasuka kitu labda ukashonea ukafanya extension, vitu kama hivyo. Lakini unprotective styles, kuna zile nywele ambazo unasuka ndogo ndogo sana. Utakuta mtu anasuka zile nywele ndogo ndogo then anataka kukaa nazo muda mrefu. Hiyo lazima nywele yako itakukata, yani nywele yako lazima ikatike.
Kama hiyo ya kwako hiyo inaitwaje kitaalamu?
Protective hairstyle naitwa knotless.
Sio ndogo ndogo, ni kubwa. Sawa. Sasa kuelekea jambo letu kubwa zaidi, natamani sasa uweze sasa nawe kumkaribisha mtu mwingine, ikiwa wewe kama ni mtu ambaye una sponsor, mkaribishe pia na mtu mwingine, lakini pia wadau kwa ujumla kuelekea jambo letu kubwa hilo.
Kwa kifupi tu mimi ningependa kuwakaribisha watu wote, especially wadau wa urembo, wadau ambao wanaweza waka invest katika watoto, kwa sababu mi naamini taifa lijalo ni taifa la vijana na wengi wetu hapa sisi ni vijana. Kwa hiyo niwakaribishe tu. Kuna sponsor wengi ambao wanaweza wakafit kwenye hii issue, wengi sana. Kuna makampuni ya nywele, kuna watu wa makeup artist hawa. Kwa hiyo wanaweza wakajoin in, tuje kuipeleka sehemu, kwa sababu mimi I know how it's hard kufikisha hivi vitu. So tuka, kama mimi nishawahi kuwa miss, nishakwambia. Kwa hiyo I know how it's hard, enzi hizo tulikuwa hatuna sponsor wa kukusaidia, kwa hiyo it's all you. Kwa hiyo wakitip in wakiingia hapa itakuwa rahisi hata kwa wenyewe hao ambao wanashindania, itakuwa rahisi, kuna mzigo fulani unakuwa unatua. Yeah.
Asante sana, tukumbushe tena nani?
Naitwa Vila Chaula almaarufu kama Ali Stylist.
Ingia kote Instagram wanakupata kama
Ali Stylist Salon Instagram, TikTok International Hair Stylist. Yes.
Bana, asante sana. Of course umepata madini na nondo za hapa kutoka kwa mwekezaji kwa maana nyingine au sponsor ambaye kimsingi ameongelea vitu vingi, usalama wa nywele mpaka vitu vingine. Kwa makubwa zaidi tunaelekea kwenye Miss and Mr. UDSM. That's how tumewakaribisha watu kama hao. Asante.